Mtateki. Mgongo wangu. Shani, kazi yako nimeishinda kwa kweli. Utanisamehe tu. Uhu. Bado zinatoka tu.
Kuna kitu gani kinachoendelea humu ndani? Mbona sioni dalili ya msiba? Ina maana watakuwa washazika tayari? Hapana, haiwezekani. Haiwezekani kabisa, watakuwa hawajamzika bado. Nitabidi nitafute namna ya kuingia humu ndani, nipate uzi wa nguo alovaa marehemu ili niweze kutimiza jambo langu.
Shani amelala na sijui kama atazinduka leo au kesho. Sasa huu ndo wakati wangu wa kupiga pesa. Shani, utanisamehe. We zombi, haujui.
Hivi unajua kama umenishtua sana wewe kaka?
Da, pole. Ila nimekuona hapa muda mrefu sana. Kuna nini ndani yako? Kuna mtu namtafuta?
Sina mtu nayemtafuta na mambo yangu tu.
Haya, poa, baadaye.
Sawa. Kaka samahani, kuna kitu naomba nikuulize. Hivi ule msiba hapo ndani wanazika lini?
Dadangu, mbona unapenda sana kufuatilia mambo ya ndani? Hivi wewe ni nani yao kwani?
Sikia nikwambie kitu kaka. Usitaki kujua kama mimi ni nani. Nimekuuliza swali nijibu, amezika au hajazika?
Lazima nijue kwa sababu wewe ni mara ya pili leo unanisimamisha na kuniuliza masuala ya maiti ya ndani.
Ni kweli kaka. Mimi nimekuuliza kwa sababu mume wangu kaniagiza nije kujua ratiba ya mazishi ili na yeye aje kushiriki. Kwa hiyo ndio maana nakuuliza kama hivyo.
Mnashangaza sana jamani. Yaani mnawaza masuala ya mazishi wakati maiti hamna.
Maiti hamna? Imeenda wapi?
Alikufa na kupotea.
Alikufa na kupotea? Alikufa na kupotea poteaje? Mbona nyinyi mnanichanganya sielewi? Eti mtu anakufaje na kupotea?
Se. Mama Vera. Unajua nimezunguka leo kutwa nzima nikijaribu kumtafuta yule dada aliyekuja pale nyumbani na kuvuruga msiba wa ndugu yangu. Cha kushangaza hakuna mtu yote ambaye anamfahamu. Na inavyoonekana Sio mwenyeji wa pale mtaani. Nashindwa kuelewa alitoka wapi na alitumwa na nani kuvuruga msiba wa ndugu yangu. Kwa sababu muda mwingine naenda mbali zaidi, nahisi labda yeye ndiye anahusika na kupotea kwa mwili wa ndugu yangu baada ya kifo chake. Kwa sababu mimi Buda namjua vizuri. Nimeishi naye kwa muda sasa. Hakuwa na mahusiano yoyote. Nahisi hakuwa na mahusiano yoyote kwa sababu Buda hakuwa mtu wa mambo hayo. Labda yeye alikuwa busy tu na mambo yake, bangi bangi hivi, mambo ya ovyo ovyo, sigara. Nilikuwa naona kama ndio vitu ambavyo anavipa kipaumbele. Sijawahi kumuona hata mara moja akiongea na mtu, hata gani, hata akiongea na mtu kwenye simu au akionyesha dalili zozote kwamba ana mahusiano. Kwa sababu ile jinsi anavyopenda sifa angekuwa ashaniambia. Yaani nakaa nafikiria, nawaza, na nikifikiria kwamba mtu anakuja pale msibani anajitambulisha kwamba alikuwa na mpenzi wake na Buda, kwa kweli inanipa wasiwasi. Yaani kwa hiyo ndio maana nakuwa na mawazo muda wote.
Kwa sasa haina haja ya kuwaza kuhusu huyo mtu. Sasa hivi inabidi ufocus kutafuta mwili wa ndugu yako. Na mimi nina uhakika 100% mwili uko kwa Shani. Shani ndo alohusika na hiki kitu. Kwa hiyo ufanye juu chini, uangalie utaingiaje mle ndani kwa Shani. Alafu ukimaliza, ukijua ukweli, utanitafuta.
Wadogo vipi hapo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Pengo.
Pengo?
Pengo Kichogo.
Kwa hiyo wewe Pengo, babako Kichogo.
Ndio hivyo.
Kichogo. Sio mbaya. Sasa sikia mwanangu Pengo. Unataka kupiga hela?
Hela? Hela kivipi yani?
Nataka nikupe mchongo mrefu. Tunapiga hela kila siku. Tutaitwa matajiri watoto au mabosi watoto. Au unasemaje?
Lakini mimi nachunga ng'ombe hapa.
Achana na ng'ombe. Ng'ombe wa nini? Unakaa hapa unanuka nuka king'ombe ng'ombe tu. Hebu tuondoke tukapige mchongo. Tuondoke. Ana kukaa kilegele.
Unajua inakuwa sio vizuri sana kumshuku mtu, lakini
We mama. We mama.
Achi.
We mama.
Achi.
We mama. Leo niambie kitu. Mtetezi wake nimekuja na leo nimekuja kutetea haki yangu. Haki yangu ya penzi. Siku ile nimekuja kutetea haki yangu, umejifanya umekuja na kile kibausa kimenipiga mtama, labda nitavunjika kiuno. Sijavunjika kiuno. Mbona kimya? Unajifanya upo? Umenyamazia, si ndio? Leo nahitaji zawadi yangu ya penzi. Uniambie kitu na siondoki hapa leo. Yaani leo unakesha hapa hapa. Kama unaweza Mwite tena huyo kibaunsa chake nimuoneshe show sasa leo. Leo niko fulu.
Vipi tena shoga yangu? Mbona umeniita huku kurupu kurupu? Vipi tena, kwema?
Shoga yangu, huwezi amini nilichokisikia. Matumaini yangu yote yameshapotea. Siwezi kupata tena uzi kwa nguo ya marehemu. Yaani hata sijui nifanyeje.
Vipi kwani? Kwani washazika?
Yaani mimi hata sielewi. Maana nasikia sijui maiti imeyeyuka, sijui imefanyaje. Mimi hata sielewi mpaka sasa hivi.
Hapo kweli ni hatari shoga yangu. Na kama unavyojua mganga alichosema. Alisema tufanye juu chini tupate uzi wa nguo wa marehemu au shuka alojifunika. Lakini tumefanya juu chini, jitihada zetu zote zimegonga mwamba. Haina jinsi, inabidi tuvumilie ili kusudi iweze kutokea msiba mwingine tena hapa mtaani.
Siwezi kuvumilia shoga yangu. Nikisema nivumilie, yule mwanaume atakuja kuniua mimi. Unajua vizuri kabisa kile kipigo anachonipiga yule mwanaume. Leo nimvumilie tena? Hapana shoga yangu. Siwezi kuvumilia. Nakumbuka kuna kipindi ulinipeleka kwa mganga, tulipitia njia hii, ndio maana nikakuita maeneo haya ili twende tena kwake. Uweza akanibadilishia masharti au anaweza akatusaidia tena kwa njia nyingine.
Haya, twende, labda ataweza kutubadilishia masharti. Twende.
Siondoki, yani mpaka unipe. Na ukinipa, yani humu tu. Yani mpaka chini humu tu. Humu. Humu, yani mpaka chini, mpaka useme na utasema, yani humu. Kudadeki. Mimi nakusubiria hapa hapa nje. Siondoki. Wewe tena. Huku umefuata nini?
Wewe vipi tena?
Nimefuata zawadi yangu. Kama skuli nipiga bunda mpaka nataka kunivunja kiuno. Sasa leo huku ndo nimeifuata huku huku.
Njoo sasa upewe. Njoo upewe.
Yeah. Nenda.
We mtoto we. Unatuitaje hivyo? Na unatuuliza tunapoenda pana kuhusu nini? Una adabu wewe?
Unaletea dharau. Nilikupenda kana usaidie. Huko mnapoenda kuna simba.
Simba? Kuna simba? We mtoto. We mtoto.
Kanye vipi mbona mnanifuatafuata?
Samahani mtoto. Umesema huko kuna simba?
Kanye mnaenda wapi?
Sisi tulikuwa tunaelekea kwa mganga Kiparangoto huko.
Njia ya kuelekea kwa mganga Kiparangoti ina simba. Ndio maana kahama huko.
Kahama? Kahamia wapi?
Nifuate.
Na mimi naomba kwanza unisamehe ndugu yangu kwa sababu sikujua kama uliyafanya haya ambayo umeyafanya. Na naomba nichukue nafasi hii kukushukuru, lakini pia kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba unisamehe. Sikupaswa kufanya vile, ila mimi nilipokuta pale mnazozana kajua labda Kuna kitu chochote kibaya ambacho nataka kumfanyia, labda ndio maana kikatokea kitu kilichotokea. Ila naomba tusameheane, tuangalie maisha mengine yanaendaje. Na nishukuru sana kwa hayo yote ambayo umeyafanya.
Sio msamaha tu, ungenipa hata hela kipozeo, kwa sababu nimefanya kazi kubwa sana kumponesha huyu taira na kumfufua yule mdada. Na hayo yote niliyafanya kutokana na huyu mama aliniahidi. Aliniahidi zawadi ya penzi nikimaliza hayo matatizo yake. Lakini hadi leo nashangaa ananizungusha zungusha kama feni na kunifanya mimi ni mtoto mdogo. Sasa hata siku hiyo umenikuta pale, mimi nilikuwa nimefuata haki yangu. Siwezi kupoteza haki yangu. Ukanilima mtama, sijui kakukodi, sijaja kukodi, ukanilima mtama ukanivunja mguu. Nimekuja leo kwake, umetia tena shobo. Umenibidi nenda kule, naondoka zangu nakimbizana na wenzangu mita 10,000 na karibia usawa bahari. Niachie mikono, nivae vae. Umenishusha, umeniumiza tena kiuno.
Sawa sawa, sidhani kama hata kuna haja ya kuyarudia hayo ambayo unayasema, kwa sababu ushasema na naona tena unayarudia rudia. Ila labda mimi nikuahidi kitu kimoja. Sasa hivi kuna jambo kubwa ambalo liko mbele yetu na ndo tunalishughulikia kwa sasa, ila nakuahidi tukishaliweka sawa nitakusimamia mpaka utapata haki yako.
Kwa mkimaliza jambo lenu, mimi napata zawadi yangu. Yaani nitapiga humu humu tu. Ukinipa zawadi humu, yaani na wewe ukimtetea tena, si nimekusamehe, ukimtetea tena wote nawajumlisha humu.
Karibuni kwa mganga Kipesile, mtoto wa mganga Kipalangoto. Huduma za uhakika, bei nafuu tu. Karibuni sana. Kupata huduma kwa Kiswahili nyoosha kidole. Kupata huduma kwa Kiingereza nyoosha kiganja. Hii! Kumbe nyinyi Waswahili eh? Sasa na weupe. Nyinyi mnatumia mikorogo eh? Waone, hamna haya. Haya, nawasikiliza sasa.
Mimi ndo mwenye tatizo. Mume wangu mimi ananitesa sana. Na kuna kipindi tulikuja kwa mganga Kipalangoto, kuna masharti alinipa, ila nimejitahidi kuyafanyia kazi lakini nimeshindwa. Ndio maana nimerudi. Nilikuwa nataka anisaidie kama itawezekana sharti lingine. Aliniambia nitafute uzi wa nguo aliovaa maiti, lakini nimejitahidi kutafuta nimeshindwa. Na leo ndo maana tulikuwa tunarudi kwenda kwake kule kumwangalia, labda anaweza akanipa sharti lingine. Kwa hiyo tatizo langu kubwa ni hilo mganga, naomba unisaidie kama inawezekana, ukanitafutia ufumbuzi wowote kuhusu hili swala, ili mimi hili swala nikaliepuka, maana nateseka sana mganga.
Hiyo limeisha. Nitawasaidia kupata uzi wa nguo aliyovaa marehemu,
Kwani mganga?
ila kwa sharti moja.
Sharti gani tena hilo mganga?
Mnatakiwa mununue kuku hawa wawili, tena bora, muwakaange au muwapike rosti na kiugali cha watu wawili pembeni, kisha mletee hapa. Kumbukeni, huyo kuku msimuonje hata mguu.